Naam, leo embu tuangalie mambo yanayotuzunguka katika jamii. Tuangalie pale ambapo unapopita katika kipindi kigumu katika maisha. Maisha yetu ya kila siku yana changamoto nyingi sana, na moja kati ya changamoto ni pale unapopita katika kipindi kigumu. Kuna kipindi cha furaha, kuna kipindi cha kuwa na amani, na kuna kipindi ambacho kina changamoto nyingi sana. Leo tunaangalia pale unapokuwa na changamoto nyingi sana. Changamoto, tunaposema changamoto ni kama nini? Changamoto ni pale ambapo tunaposema kama umekosa pesa, una pesa. Changamoto za kusimamishwa kazi au kufukuzwa kazi. Kuna changamoto pia ya kutendwa na mwenzi wako, mpenzi wako, mke wako. Changamoto ya kutokubalika katika jamii. Kila ukifanya hivi jamii inakuona sio, au wenzako unaofanya nao kazi sio, au kikundi mlichonacho wanakuona sio. Kila unachoona unaona kama yani imekuwa ni mabalaa tu, kila unachofanya ni mabalaa, hakuna kinachoeleweka. Kipindi kama hivi ni vipindi tunasema ni vya majaribu. Unajua, katika imani zetu, iwe ni kwa Wakristo au kwa Waislamu, tuna vipindi vyetu vya toba. Wakristo wana kipindi cha Kwaresma, kipindi cha kutubu na kuomba toba. Waislamu nao hivyo hivyo wana kipindi ambacho pia cha kuomba toba, cha kutubu, pia wanafunga ili kuomba nguvu ya Mwenyezi Mungu iweze kuingia ndani yao na waweze kuishi yale mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anayataka au yanastahili kuyaishi katika ulimwengu huu. Sasa kipindi ambacho tunapita katika maisha magumu, kila binadamu ana kipindi chake cha toba, ana kipindi chake cha changamoto. Mara nyingi inafikia mpaka hatua wakati wa kipindi kigumu, mwingine hadi anamlaumu Mwenyezi Mungu, anaona kama Mungu huyu yani hana laumu tu, kana kwamba hajui kwamba kila kipindi kina changamoto yake, na changamoto hizo ni kipimo. Na pale unapozidisha changamoto kwa kuitengeneza izidi kuwa changamoto kwa makusudi, utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu, sababu kipimo ulichopewa unatakiwa ukiishi na kikufanye uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Inawezekana kati yetu au kati yako kuna sehemu ambayo ulikengeuka ukaenda kinyume na taratibu za Mwenyezi Mungu, lakini kuna jaribu linakuja ili likutengeneze wewe uweze kusogea sehemu nzuri zaidi, au sehemu ambayo inatakiwa kuishi kama binadamu mwingine, kwa sababu hakuna kosa lisilokuwa na sababu. Kila kosa lina sababu yake. Kuna sehemu ambayo umeteleza na ndio maana likawa kosa. Sasa tunafanyaje? Tunazidi kuweka mioyo migumu? Hapana. Kuna namna ya kuyaishi. Kwanza lazima utafakari, unatakiwa ujikumbushe. Hebu jikumbushe katika maisha yako yote uliyowahi kuishi, hakuna jema ambalo Mwenyezi Mungu amesha kulifanya kwako, au hakuna sehemu ambayo ulikuwa unapita pana magumu mazito, kuna mambo mazito, lakini ajabu ajabu tukashangaa umepita umevuka na hakuna kilichokudhuru. Basi lile ni jaribu, lile ni fundisho. Tunapaswa tuyaishi, tujue kwamba pale ninapopita sasa hivi kuna sehemu ishai kuvushwa, lakini aidha nilisahau au nilijisahau au nilijisahaulisha, sikuishi njia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Katika maisha haya, sehemu nyingine ambayo ni hatari zaidi, kukata tamaa. Usikate tamaa. Majaribu ni mtaji. Ukiona jaribu lolote ni mtaji. Jaribu ni fursa. Hebu jaribu kuing'amua hiyo fursa ya jaribu, uweze kunyanyuka uende kwenye njia nyingine. Inawezekana kwamba njia niliyokaa nataka kuiwekea mazoea, lakini kuna njia ambayo ni sahihi zaidi, ambapo naweza nikasimama nikafanikiwa zaidi nilivyokuwa mwanzo. Kikubwa, usikate tamaa.
Jikumbushe jaribio la Mwenyezi Mungu ambalo aliwahi kukupa. Kuna majaribio mengi tu ambayo unaweza kuyapata katika maisha yako. Jaribio linaweza likaja la heri au la shari, lakini inategemea kwamba wewe uliolipata ile jaribio au jaribu ulifanyaje? Kuna mtego unaweza kupata nyongeza tu, lakini ile nyongeza uliyoipata wewe ulifanya nini? Ilikuwa ni jaribu. Rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya biashara ya mahindi. Alipoenda kufanya biashara ya mahindi, alikuwa ananunua mahindi na kuyapeleka sehemu nyingine kwenda kuwauzia wengine. Sasa ndugu yangu yule akafungua gunia la mahindi, akakuta na kifurushi cha pesa. Kumbe yule muuza mahindi alikuwa akishauza mahindi yake, anafunga pesa zile kwenye gunia. Sasa ndugu yangu alipofika kule, akafungua akakutana na furushi, mtaji mkubwa sana wa mahindi ameupata pale. Sasa lilikuwa ni jaribu, lilikuwa jaribio zito sana lilipata. Sasa hapo ndipo unapopimwa kipimo cha imani yako. Kipimo cha imani yako kiko wapi? Kwa sababu mwenzio anahangaika pia, analipa kodi, analipa ushuru, anafanya hiki, anasafirisha mahindi kutoka shambani kuyaleta sokoni kwa gharama kubwa, amesogeza kwako, amekupa na wewe ukauza sehemu nyingine. Je, wewe utafanyaje? Kwa hiyo ndugu yangu, hayo ni majaribu ambayo tunapewa. Lakini niwaambie tu kitu kimoja, hakuna utukufu pasipo mateso. Au ushai kuona Pasaka isiyokuwa na Ijumaa Kuu? Au kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani umetokea hakuna mfungo? Haiwezekani. Yale yote yapo kwenye sehemu za imani zetu ambazo tunaziamini. Vile vitu ni sehemu kama ilivyo majaribu ambayo tunakutana nayo. Na hayo majaribu ambayo tumetolea mfano juu ya utukufu pasipo mateso, pia wapo waliopitia katika imani kama Yesu Kristo aliyapitia kwa matendo, sisi tunayaishi. Na wewe una la kwako ambao unalipitia. Usije ukakata tamaa. Kukata tamaa ni dhambi. Tuyaishi yale ya Mungu kweli ili tufikie mafanikio ya kweli. Mafanikio ya kweli ni yale ambayo yana baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu yangu, kipindi kigumu ni kipindi cha kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Bila kuwa karibu na Mwenyezi Mungu tutapoteza na tutapotea na tutafeli katika maisha yetu. Naombeni sana tuweze kuwa karibu na Mungu ili tuyaishi yale utukufu. Yote ni kwa ajili ya maisha yetu ambayo ni mafupi sana hapa duniani. Nashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuendelee kuyaishi kwenye changamoto tunazozipata, tutatua changamoto zetu kwa amani. Asanteni sana.